Okay, sawa.
Sana.
Kama WCB hongereni sana kwanza kwa msanii Diamond kupewa tuzo ya heshima. Ni miongoni mwa wasanii ambao leo wamepata nafasi hiyo. Kwako wewe kama manager, hii unaichukuliaje?
Nachukulia vizuri, tunachukulia vizuri na vivyo naipongeza serikali yetu, napongeza BASATA, COSOTA, waziri wetu Mchengerwa, katibu wetu wote nawapongeza kwa sababu kuona kwamba inatija kwa Nasibu Abdul kupata tuzo.
Baada ya tuzo kutangazwa, nilikuwa napitia mtandaoni kidogo kusikia maoni ya mashabiki wanazungumziaje hii. Kuna baadhi ya watu wanasema pengine kwa Chibu kupewa nafasi ya tuzo ya heshima, wanasema pengine hakustahili, labda lazima wapewe wale wasanii wa zamani sana labda na vitu kama hivyo. Kwako wewe hii unaijibu vipi?
Wewe unategemea nijibu vipi? Nifahamisheni nijibu vipi? Nashukuru. Ah, tuendelee.
Okay. Je, anastahili?
Sasa mimi nijibu nini? Maana kijibu mimi naonekana napendelea hapo.
Okay.
Hii mwanangu mimi hapo mimi ndo mwalimu wa shule. Mnaniambiaje?
Mtazamo wa mashabiki unauchukuliaje?
Mtazamo mimi naona anastahili. Kwa nini anastahili? Mamake mjue. Kustahili kwa Nasibu kupata tuzo, Nasibu sasa hivi anautangaza muziki wetu nje. Sidhani kama hatua alofikia kama kuna wasanii walishawahi kufikia. Tuondoe wote vitu, lakini unajua kabisa kwamba Nasibu sasa hivi anapigania mziki wa Bongo Flava uzidi kutoboa nje. Unaelewa? Wapo watu wamefanya hatua fulani, wapo wengine wamefanya hatua fulani, lakini yeye kaongezeka kwenye hatua fulani. Kwa hiyo kugawa tuzo iko kuna haki. Mmemaliza?
Sawa.
Tafsiri ya ile tuzo ni nini hapa?
Sijui.
Okay. Sawa, mkubwa, shughuli ndio imeanza, mwakani zitakuwepo tena. Pengine mwaka huu hamkubahatika kuwepo. Tutegemee nini kuhusu mwakani, maana mashabiki wenu wanatamani.
Mwakani tunaingia watu kibao. Mziki yote tunaingia na wasanii wote wanaingia.
Okay. Sawa. Kuna mtu mwenye swali?
Mwenye kuna mtu mwenye swali?
Mkubwa, mimi na swali kidogo.
Naam. Karibu.
Watu baada ya Nasibu kupewa tuzo ya heshima wanahisi kama mwaka kesho atakuwa hana haja tena ya kushiriki katika categories, kwa sababu hii tu ni kubwa ambayo huenda imeweka msumari wa yeye kushiriki katika vipengele vingine kwa miaka inayokuja.
Ina depend kwa sababu yeye Nasibu anautangaza mziki. Sio kwa sababu na mimi nautangaza afu naenda kukaa chini. Lakini baadaye tukija kuona kwamba kuna tija yeye kuingia, anaweza kaingia. Kwa sababu tuzo za heshima ni nyingine na tuzo hizo kazi za kuboresha kazi zako bwana, fanya vizuri, fanya vizuri. Kwa sababu hizo wanazogewa leo kila mtu anaonekana kama alivyogewa leo Sholo Mwamba eh. Sholo Mwamba sio kachukua tatu zile, si ndio? Yaani yote inaonekana kwamba jitihada zako ongeza, jitihada zako ongeza. Ndio maana ya tuzo. Unaelewa, na baadaye kuwaonyesha wajukuu zako kuna kitu gani ulifanya. Mimi na tuzo ya Temke Wanaume kitambo mpaka leo ukikuta bado iko vile vile kwenye kabati. Unaelewa? Kwa hiyo la msingi tuzo ni kitu kimoja kizuri sana.
Kwa hiyo 20 na 22 Watanzania wajiandae katika hizo tuzo kushuhudia crew nzima ya WCB.
Tuseme inshallah. Tuseme inshallah.
Okay, sawa. Basi sisi tutakushukuru bwana.
Vizuri mkiniruhusu niondoke, nikale.
Sawa.
Naam. Bwana poa nangu.
Kwanza tumefurahi kukuona. Chochote kwanza cha kuzungumzia kuhusiana na tuzo za Tanzania Music Award?
Mimi nimependa tuzo kwa sababu zimeandaliwa na Mheshimiwa Rais, kaingiza mkono wake. Hakuna jinsi, lazima nije kuangalia matokeo yake, alafu baadaye tuje kuanza kuangalia kipi kiko kizuri, kipi kiongezwe, kipi kitolewe. Naam.
Hapo hapo pia kipi kikosolewe na nini msanii Diamond Platnumz alijitoa kwenye tuzo, ni meneja. Una nini cha kuzungumzia yeye kutokuwepo kwenye tuzo hizi?
Siwezi kuzungumza chochote kwa sababu alisema mwenyewe, aliamua kabisa kwamba yeye sasa hivi anafanya vita na wale wa nje. Kwa hiyo leo tukishindanisha na hapa nyumbani kutakuwa kidogo kuna kitu fulani yeye mwenyewe kaona si sawa. Bora aende kushindana na watu wa nje kwanza.
Wewe
Ndio maana akawaachia ndugu zake waendelee.
kama meneja ilikuwaje rahisi kukubaliana na uamuzi wa msanii wako?
Nimeona kwa sababu mwisho wa siku tunaona nini anachokifanya. Sio kwamba tunakuja tu kuonekana kwamba hivi hivi, tunaona nini anachokifanya. Sisi wapo wasanii wengine watakuja kufanya huku. Naam.
Diamond ameshinda tuzo ya heshima hapa amepewa. Binafsi kama WCB Management mnasemaje kuhusiana na tuzo hiyo? Neno la shukrani, neno lolote kuhusiana na kupewa tuzo hiyo?
Sisi tunashukuru serikali, tunashukuru uwepo wake na tunashukuru kama sisi mameneja tunaona kabisa nini tulichokifanya kwa manake tulichoka naye kama mimi nimetoka naye tangu 2011. Kwa hiyo mpaka leo naona nini kinachofanyika na tunashukuru. Tumemaliza hapo. Naomba ni ruksa jamani. Eh?
Sana na tunaunga mkono serikali kwa sababu na wenyewe wametuunga mkono, ni jambo letu, kwa hili ni jambo letu.
Kwa hiyo tuangalie ndani kitakachoendelea, lakini najua ni kitu kizuri kwa kuwa tukimeanza tuzo ni kitu kizuri. Kwa hiyo nawapa hongera sana serikali ya Mama Samia.
Okay.
Sure.
Kwenye mziki umeacha alama kubwa sana eh. Tukifikiria ngoma zako zile bwana, ile ya dunia, mambo fulani vya tamatama eh. Unapoona wasanii baadhi ambao ni A-list kutoka katika tuzo ama hawashiriki kama legend, mtu ambaye ameacha alama, kitu gani ambacho kinakuja kwa haraka haraka na inaleta taswira gani kwako wewe?
Kujaji mapema sio vizuri, yani hata hao ambao wamejitoa, kwa sababu ndo kwanza hizi za mwanzo, kwa hiyo baadaye watashiriki pia. Kwa hiyo mimi nadhani hamna aliyejitoa, hata yule aliyejitoa bado yupo ndani, kwa sababu hii ni Tanzanian Music Award na inawashirikisha wasanii wote wa Tanzania. Yeah.
Ikiwa kama mtu au msanii ambao umekuwepo kwenye tuzo nyingi sana since way back mpaka sasa, unahisi ni kitu gani kimekosoa kwenye tuzo ambacho kinasababisha wasanii wengi wajitoe kwenye tuzo?
Sure. Tuzo nyingi zinakuwaga zina mapungufu, sio tu Tanzania. Inaweza kaa vitu vingi sana, wewe ukaona vyako, huyu akaona vyake, lakini mwisho wa siku nadhani mapungufu ambayo yataonekana kipindi hiki watafanyia kazi next time. Kwa hiyo mapungufu yanapojitokeza nadhani wao watayafanyia. Kwa mimi binafsi nimeona mawili matatu ambayo watu wengi wameainisha, lakini kwa muda huu ni just muda wa kusapoti zaidi kinachoendelea humo ndani kuliko kukosoa, kwa sababu hii pia ni hatua kubwa sana. Yeah.
Unapoona wasanii labda wanajitoa let's say kwa sababu ya kupushi au maana kwa sababu ya tuzo fulani labda za nje ya nchi, let's say hizi kwamba kitu fulani kwamba bana mimi najitoa kwa sababu kuna tuzo nyingi ambazo nataka nishiriki, inaleta picha gani?
Hapana, hiyo si kweli. Yaani hizo comment nimesikia, lakini labda inawezekana ikawa tu labda ilikuwa excuse ya kitu kingine, lakini kusema labda mimi sishiriki kwa sababu nashiriki labda MTV au nashiriki chochote whatever cha duniani huko, hapana, hiyo sio sawa, kwa sababu wewe ni msanii wa hapa Tanzania na kinachomata zaidi ni cha hapa Tanzania. Ukipata tuzo ya hapa Tanzania inakuwa ina maana zaidi hata kule ambapo unapopata tuzo, hata iwe ni ya MTV. Yaani kama hivi unapata ya MTV afu umekosa ya nyumbani, inakuwa ina swali kidogo, ina maana huyu nyumbani hafanyi vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukapata zote. Kwa hiyo tuzo zote zina umuhimu wake ukishiriki. Kama ina mapungufu next time watayarekebisha. Hivyo. Yeah.
Kwa nafasi ambayo wewe unayo na muziki unaofahamu vizuri bwana, uko na ujanja ujanja zamani, trending hazikuwepo za YouTube kumdefine msanii bora. Ukipewa nafasi tu, si kwa ubaya, tumdefine msanii bora wa mwaka kwa kweli kama legend, unafikiri nani kijiti kingemfaa zaidi?
Msanii bora wa mwaka, hapana, siwezi kumtaja yeyote kwa sababu hiyo ni kazi ambayo inaenda kufanyika hapo ndani. Sasa mimi maamuzi yangu lazima pia yategemee hapo ndani. Kwa hiyo tuheshimu maamuzi ya hapo ndani. Kwa hiyo kitakachotokea hapo ndani ndio ambacho tumekuja wote kukishuhudia. Kama kitakuwa kina mapungufu, I hope watakirekebisha next time. Yaani mimi naamini hivyo, kwa sababu wanaoshiriki kuandaa hiki kitu ni kama sisi tu. Kwa hiyo utakapomwambia next time lazima pia atafanyia kitu fulani, yeah.
Okay, sawa. To clear the air, kama legend, kitu gani ambacho kinakukwaza kwa wadogo zako ambacho nakiona hivi sasa? Let's say.